Ngoma inaitwa Squid Game, ni ngoma inatoka Korea Kusini na imerushwa kupitia Netflix. Imefunguliwa 2021. Ndani ya mchezo huu unakutana na mambo fulani ya kihisia sana, mambo ambayo yanaonyesha yani, mwamba, ngoja nikupe story uweze kuielewa. Kuna watu 450 ambao wanakuwa na matatizo makubwa ya kifedha, wanakaribishwa kushiriki mfululizo wa michezo ya kitoto kama vile ukitembea kidogo ukaambiwa stop unasimama, tunaita red light. Green light ukiambiwa nenda unaenda, inawaka mwanga huo, na ukikosea tu mtego mkubwa. Yeyote anayekosea katika huu mchezo anauawa hapo hapo. Washindi wa michezo hiyo wanaendelea na mizunguko moja kwa moja. Ukishinda mzunguko huu unaelekea mzunguko mwingine. Ukiona umeshindwa basi unapigwa risasi unakufa. Na mtu anapofariki mmoja, pesa zinaongezwa zaidi ili mtu asikate tamaa. Mwisho wa mchezo, mshindi wa mwisho kabisa analipwa kiwango cha pesa za Kikorea bilioni 45 sawa sawa na milioni 38 za Kimarekani. Ukileta kwenye pesa za Kitanzania, bwana, hapo ugusi kabisa. Wahusika kwenye huu mchezo wa kwanza anaitwa ni Gihun, ambaye yeye alikuwa ni mchezaji wa namba 456. Huyu jamaa bwana alikuwa amepoteza mwelekeo wa maisha kabisa. Anaingia kwenye mchezo ili alipe madeni yanayomsumbua kitaa. Anataka kuonyesha upendo kwa familia yake, kwa anaingia huko kwenye mchezo akitafuta hiyo pesa. Mwingine anaitwa Sawo, alikuwa ni mchezaji wa namba 218. Huyu jamaa bwana alikuwa ni rafiki wa tangu utotoni wa Gihun. Huyu jamaa alikuwa ni mwanafunzi bora, lakini wakati huu sasa anakabiliwa na kashfa nzito za kifedha serikalini kwao. Kwa hiyo anaingia kwenye mchezo akijaribu kuchekecha maisha yake angalau naye atoke kimaisha. Tunakutana na mtu mwingine anaitwa Kang Sang Byok. Yeye alikuwa ni namba 67. Huyu jamaa alikimbia kutoka nchi ya Korea Kaskazini akaingia Kusini, na yeye sasa anapambana kushiriki katika mchezo huu ili aokoe maisha ya familia yake. Huko tunakutana na mtu mwingine anaitwa Jun Ho. Huyu jamaa ni polisi, ni mchunguzi ambaye pia ameingia kwa siri kwenye mchezo huu ili amtafute kaka yake ambaye alipotea miaka kadhaa iliyopita. Alafu kuna jamaa anaitwa Frontman. Yeye ni alikuwa anakaa mbele mchezo unapoanza, yeye ndio kiongozi, anawaelekeza watu wafanye. Ila jamaa alikuwa ni mtu mwenye mafumbo mengi sana. Humu ndani bwana utakutana na mambo mengi mengi sana ambayo kwa kweli hemu usikose. Jitahidi basi usubscribe kwa chaneli hii, alafu nikuletee mchezo wa Squid Game mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele katika chaneli hii ya The Living Empire. Kwa heri. Kama umeipenda hiyo, unataka iendelee kurushwa, niambie kwenye comment hapo chini.